Stock. Okay. Wanasema age is just a number. Huu msemo unatumika kwenye nini?
Exactly. Ah, unatumika kwenye kote, so unaona age is just a number.
Aje kuongea maneno haya Ibra?
Age is just a number. Unarudi kwa Ibra tena. Unampenda Ibra, eh?
Yeah, mimi nampenda Ibra bana. Nampenda Ibra.
Hata mi nampenda.
Makonde mwenzangu yule.
Ah, wewe ni Makonde?
Yeah.
Oh, lovely. Yeah, Ibra mzuri, hata mi nampenda.
Yes, kwa hiyo kama una vichembe chembe vya Makonde basi na mimi Makonde bana.
Yeah. Lakini Ibra ni rafiki yangu. Hatujai kutoka pamoja, hatujai kudate. Si ni marafiki.
Lakini ikitokea sasa kijana
Sasa yule mtoto jamani, si mmeshanisema jamani, Miriam Odemba unambemenda.
no. Now
Miriam Odemba sijui unamzaa ima nani wima ukisimama.
Mtoto kwani kazaliwa na wewe bana yule?
Na mme wangu.
Na mwenyewe umeniambia kwamba age is just a number.
Age is just a number.
Vijana wa siku hizi wanaishi kwenye hiyo formula ya maisha.
Yes. Mm-hmm.
Ukimwona bosi wake Harmonize yuko na Kajala, nafikiri pia tunarudi pale pale kwenye age is just a number pia.
Yeah. Mm. A number.
Lakini maisha ambayo anaishi mtu kama of course kuna kina Shilole, unafahamu kina Irene Uwoya, ni miongoni mwa watu ambao baada ya generation yenu au kama generation ya pili ya tatu walikuja huko.
Yes. Yeah. Mm.
Wanaishi kwenye hiyo mifumo, wanatoka na watu ambao wako chini yao.
Mm.
Tunamuona Aunty Ezekiel na Kusa leo hii.
Yeah.
Tunamuona Jacqueline Wolper na of course wanamuita nani, sio Rich Mitindo.
Yeah, Richie Mitindo.
Kwa hiyo ni format fulani ya maisha ambayo watu wamesha set na iko sawa. Sasa ikifika time kijana kaona hapana, sikiliza sister, kama umeshanidadishia muda mrefu sana, yani ile doli doli, sasa mimi mwenzako ndo hivyo, hebu tumalize mchongo, inakuwaje?
Yes.
Alafu anakwambia yeye atakaa kwenye position yake, atamheshimu baba mtoto ambaye ni mumeo, lakini once uko bongo, kijana anahitaji ka time kidogo awe anapumzika.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Imekaje?
Hivyo Tanzania mnajua mi nimeokoka, eh? Mi nimeokoka. Mi ni nasali Hillsong Church, nimeokoka, mi ni mwanadini sana. So vitu kama hivyo siwezi kuvifanya.
Kabisa.
Yes, na mheshimu Ibra kama Ibra, kama mdogo wangu, na tutaendelea ni kuhudumisha upendo wetu. Yes.
Upendo mtaudumisha.
Yes. Kwa sasa ni marafiki, ni kifo ndo kitatutenganisha, lakini it's like we are very good friends.
Udumu zaidi ya.
Kwa sababu
Liweke hili sawa. Sorry. Kuna kipindi wakati hizi stories zimekuwa kubwa sana, ikaja kusikika habari moja ambayo hatujui ukweli wake ni upi, kwamba uongo uongo ilifika tena ukawa unakaribia kuwa ukweli kati ya Miriam Odemba pamoja na Ibra wa Konde Gang.
Uh-huh. Yes.
Lakini brother yake ambaye ni CEO wa Konde Gang Harmonize alimuita dogo, ambia sikia, yule dada mtu, yule dada mtu, achana hizo mbanga, tafuta watu wa level zako, watu wa age zako.
Yeah. Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
Kama kuna drama nyingine mnacheza nje ya mchezo kwa ajili ya game, that's good, lakini usije ukaingia in between, inakuwa changamoto kidogo.
Yes. Wow.
Na baada ya hapo inasemekana Miriam Odemba akasikia hiyo codes kama ikampunguza speed, alafu akamuona Harmonize kama mchawi kwenye maisha yake as a side.
Uh-huh.
Hebu tuweke sawa, ni story ambazo zimezalishwa na nani?
Ah, hizo nazisikia kwako. Yes. Hizo nasikia kwako. Sijawahi kuzisikia. Kwa sababu mimi na Harmonize ni marafiki sana, na Harmonize anani respect as a dada. Unaona? Na Kajala pia ni marafiki zangu. I respect them, they respect me. I respect Ibra, I respect Konde Gangs.
Okay.
Yani mi naona, yani naonelea tufanye kazi, kazi zetu zionekane, tuzidi kupendana, tusiwe na mabifu.
Okay.
Mi sio mtu wa beef, sipendi vitu vya beef. Yani kama jinsi nilivyosema awali, yani kifo ndio kitatutenganisha mi na Ibra. Yeah, sisi ni marafiki.
Yes.
Nikitaka ushauri Ibra atanipa. Alafu mi napenda sana kupata ushauri kwa watoto kwa sababu unajua nao mimi nimekuambia na zile mila na desturi. Nyi watoto wa siku hizi mnajua kila kitu.
Vyote viko wazi.
Vitu vyote nyie mnavijua. Number one kwenye internet, number one kwenye social media, number one mnakuwa yani mnajua vitu vingi, yani kutushinda hata sisi watu, yani sisi watu wa zamani, yani you understand?
Wa zamani. Yes.
So yani kitu ambacho nikitaka kwa Ibra kwa sababu ana ueleji na kuelewa. Unaona? So namuuliza Ibra, naomba nisaidie hivi, kuna hiki na hiki.
Na anamaliza kabisa.
Ibra, unadhania nimeingia sasa hivi kwenye mziki, producer gani mzuri ambaye naweza kufanya naye kazi? Unaona? Ataambia sister huyu hapa, huyu na huyu.
Tena. Turudi kwenye mziki. Mara kwanza ilikuwa ni Rafiki, ya pili imekuwa ni Wema.
Yes. Yeah. Nipende. Nimemwimbia Ibra.
Yes, yeah, Nipende pia ukamwimbia Ibra.
Yes.
Sema wewe. Hata sijui nisemeje.
Mi mtu wa mapenzi.
Pia napenda.
Unapenda mapenzi.
Yes, napenda mapenzi. Mapenzi nani asiyoyapenda?
Na unayapenda sana.
Yes. Yeah. Napenda mapenzi.
Huwezi kukaa muda gani bila kushiriki mapenzi?
Mapenzi napenda sana kusikiliza nyimbo za mapenzi. Unaona? Kwa sababu yani mimi mwenyewe najiona ni mzuri kupitiliza. So yani nakuwa yani na mapenzi kwanza na mwili wangu.
Kabisa.
Na mapenzi hata ninavyopakaliwa makeup, na mapenzi ninavyojitengeneza, yani ninavyoenda kutengenezwa kucha, ninavooga.
Okay. Kucha, yeah.
Lazima uwe na mapenzi na mwili wako. Lazima upende.
Una mapenzi pia.
Wewe usipokuwa na mapenzi na mwili wako au una mapenzi na chakula. Unajua kuna mtu, kuna kipenzi, yani it's like huwezi yani kuacha kula wali marage kwa mwezi. Unaona, lazima utataka tu nitaweza kula wali marage au unaweza kula pilau. You understand? Hayo pia ni mapenzi.
Okay.
Yes.
Safi.
Wewe sasa unaweza unakula chakula yani bila kukipenda.
Ngumu sana.
Sasa
Kwenye mziki rasmi ni kwamba sasa hivi rasmi Miriam Odemba kwenye game tumtambue kama musician artist, ama anapita tu kutusalimia, anapita kutengeneza trend, anapita kutengeneza numbers, alafu abaki kufanya modeling.
Mimi kwenye trending niko trending. Yeah. Hamna mtu ambaye yani hanijui Tanzania na dunia nzima. Yani everywhere in the world people they know who is Miriam Odemba is. Na sio kama nimeimba mziki kwa sababu najitafutia mimi kujulikana na kizazi cha sasa hivi. Kizazi cha sasa hivi
Na wengi wanaamini hilo.
kizazi cha sasa hivi wananijua. Wanalisikia jina langu. Na pia nataka kuwaonesha kizazi cha sasa hivi. Ya, mimi nilikuwa ndio ni modo, lakini na kazi pia napenda kufanya. Unaona, sijajibweteka kusema yani nikae niwe mama wa nyumbani. Unaona? Na pia na kazi zangu, mimi ni mfanya biashara, napenda kufanya biashara na foundation na Odemba Model Search, nasaidia ma models. Na sasa hivi nimekuwa artist. Nafanya kazi zangu za artist, nafanya kazi zangu za muziki. Unaona? So yani napenda yani kizazi cha sasa hivi hata wakiendelea kuendelea kunisupport, yeah? Sio kunivunja tena mkono nani moyo eti mkono kunivunja moyo kusema Miriam Odemba wale. Imagine I'm getting criticized kwa watu ambao they are my age. Mtu ana criticize Miriam Odemba, sio yani kizazi cha sasa hivi. Kizazi cha sasa hivi wananipenda tena, wananipenda kweli tena, wananipenda tena.
Hivi wewe ndo wanasema ndo ile intake ya kina Mange Kimambi, eh?
Yes, Mange Kimambi enzi hizo, Basila Mwanukuzi, Jacqueline Ntuyabaliwe, you understand? So kwa wao wamejituliza because they have their mission. They don't want maybe kuongelewa. Sasa mimi Miriam Odemba na kazi zangu na biashara zangu, kuna biashara nyingi nataka nizilete hapa Tanzania. You understand? So siwezi yani kujibweteka kusema eti mimi nimeshakuwa sasa hivi dada wa miaka 40, niache eti mziki, niache kufanya modeling. Mimi nitaendelea kufanya modeling mpaka na miaka 115.
Tubaki hapo. Mange Kimambi ni mshikaji wako?
Yeah? Yeah, rafiki yangu sana.
Ni rafiki sana.
Yes.
Kwenye simu yako kuna app yake?
Yeah, ninayo lakini sija register bado. Yes.
Lakini huwa unapitia zile connection ambazo wanakuwa na post.
Bado sijaingia kwenye nani, kwenye app. Lakini ni rafiki Mange Kimambi alikuwa rafiki yangu sana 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 sana. Enzi hizo wakati yuko huku Tanzania.
Okay.
Yes.
Hiki ambacho kimeendelea sasa hivi, kuonekana kwamba app yake inafanya vitu ambavyo labda kwa aina moja ama nyingine haviwapendezi Watanzania waliokuwa wengi. Wewe kama mtu wako karibu, ushawahi kuzungumza naye katika hilo? Ukamwambia sikiliza, mbona kama nyumbani lawama zimekuwa nyingi sana kwako?
Yeah, mimi nampenda sana Mange na pia yani katika hizi ni kazi, unaona. Inatakiwa sio wa Tanzania na tuwe makini kwa vitu ambavyo tunavyovifanya. Kwa sababu yeye ile ni kazi pia inamuingizia kipato chake.
Okay.
Siwezi kusema yani okay Mange, acha kufanya hivi, acha kufanya hivi. Kwa sababu pia yule ni dada mwenye akili timamu, anajua kitu gani ambacho anachokifanya.
Anafanya.
Huwezi kumfundisha. Kuna sometime pia yani kuna comment naweza kumwambia Mange naomba basi vitu kama hivyo mbona viko deep sana.
Okay.
Unaonaje jamii ya sasa hivi, watoto wetu, kwa sababu mimi ni mama, unaona watoto wanavyovisoma, unaona kuingia kwenye hiyo inatakiwa tuwe na ile subira.
Na mila na desturi kuwa na, yani tuwe nazo, unaona eh? Na kuwaga namwambiaga sometime, yes, lakini Mange is Mange.
Mangis,
Mange is Mange.
unaweza kuongea naye leo, kesho akabaki kwenye njia yake.
Yeah, ni hicho tu. Sema tu I think Watanzania wamchukulie hivyo alivyo. Maybe pia mi ninavyoona Mange, yani Watanzania pia walimwattack sana. Walimwattack sana nadhani kuhusu marehemu baba yake. I think maybe he's paying also the revenge.
Yes. Okay.
Yeah, because maybe it's like nyinyi mlimuumiza. Unaona?
Kwa hiyo anakuja kurudisha kisasi.
Yeah, labda huwezi kujua kwenye mind, labda hiyo kwenye utoto wake ilimsumbua and now it's like, so kama mimi ni daktari wa psychology au wa nani wa akili, lakini I think maybe ilimuumiza alivyokuwa wakati yuko kwenye utoto wake, maybe you never know.
Okay.
Yeah, so we need to respect some stuff. Yeah.
Una namba ya Wema Sepetu kwenye simu yako?
Ninayo.
Unayo?
Ninazo namba za masuperstar wote, mpaka namba ya Diamond ninayo, namba ya Zuchu ninayo, namba ya Wema ninayo.
Wote.
Yes, Hamisa wote.
Turudi hapa kwa Wema. Una imani kwamba kuna siku Wema atapata mtoto?
Atapata ndio, akiamini, akiamini deep inside. Kusema leo mimi Wema nataka kuzaa, atazaa.
Unachomaanisha ni kwamba leo hii hayuko tayari kuzaa?
Bado si anakula raha kwanza za maisha ya sasa hivi.
Mbona Most anaposti picha mara nyingi yuko na Manunu ambaye ana act kama mwanae.
Dunia tamu hii wewe. Bado hajataka.
Akitaka inawezekana.
Mimi kuna anti yangu amezaa na miaka 60.
Alitaka akiwa na miaka 60 maana yake.
Ametaka kujifungua akiwa na miaka 60. Yaani apate mtoto akiwa na miaka 60. So na yeye Wema atapata tu.
Okay.
Yaani mimi kitu nachoamini duniani, kwa sababu mimi naamini Mungu sana, na kama nilivyosema awali nimeokoka. Ukimwamini Mungu wako, kwa sababu sisi binadamu tunapita na huwezi kujua kitu gani Mwenyezi Mungu amekupangia. Unaona? Ni kama vile unaenda kwa mganga au unaenda kanisani kuomba riziki ufanikiwe. Nataka kuwa mtu fulani. Utaenda kwa shehe kuombee, au utaenda kwenye mila na desturi, unaambiwa nenda kwa mababu zako, kwenye makaburi ya mababu na mabibi, nenda kajiombee pale, utaweza kufanikiwa. You understand? So mi naona ni imani, imani yako ndio inakuponya.
Asante.
Yeah.
Imani ndio inayo?
Kuponya.
Sawa, kuna vitu kama vitatu hapa naomba nikuorodheshea, alafu niambie kipi ambacho unakitumia ili kujizuia ama kujikinga na ujauzito ama mimba. Condom, vijiti, uzazi wa mpango au kwenda sawa na kalenda zako.
Yeah. Mi naenda sawa na kalenda zangu kwa sababu ninayo ile app kwenye simu inaoniambia ni leo utapata hedhi zako, leo ni siku ya danger. Hiyo ni kitu kizuri sana kwa Watanzania. Yaani inatakiwa upload ile app ya kukuonesha hedhi zako. Yaani leo ni siku ya danger, inakwambia kabisa siku hii na hii ndio uko kwenye danger. Yes.
Au sio? Alama nyingine ya watu wa Arusha ni vipi? Odemba lishamaliza mchongo Miriam ama kidogo tu tumalize?
Niache bwana.
Eh?
Ni kitu gani? Mi sijawahi kutumia hivyo vitu.
Acha.
Siwahi.
Anakusikiliza mdogo wako kabisa ya.
Sijawahi. Sipendi. Sijawahi kabisa na sitaweza. Kwa sababu najiamini sana kitu cha kwanza. Alafu naona nikiingia kwenye mambo kama hayo nitageuka kichaa.
Ah, unajijua mwenyewe.
Najijua kabisa kwa sababu najijua akili yangu ilivyo. Alafu niongeze tena na nguvu zingine. Hapo sasa nitakuwa triple triple, yani hapo unachanganyikiwa kabisa.
Asante. Tuma salamu kwa wasanii watano wa kiume wa Bongo Flava kupitia kamera hii hapa.
Hi guys, napenda kutuma salamu. Kwa nani? Hapo sasa sijui ni watumie wasanii wa Bongo, wa Bongo.
Watano wa kiume wa Bongo Flava.
Wa Bongo Flava mimi nampenda sana Dula Sykes. Dully Sykes. Nampenda sana Dully Sykes. Napenda kusalimia Dully Sykes, nampenda AY, nampenda wa Mwana FA, nampenda nani tena, nani. Wow, nani huyu nimetoka Mr. Nice. Yeah? Nampenda Mr. Nice and nani yule anajiita Sugu.
AY, Mr. Nice, Dully Sykes, Sugu. Bwana Ibra yupo kwenye list wanangu. Mshajua kinachoendelea eh? Asanteni sana.
Nimewaweza.